Tunaposema hatima, tuna maana ni ule mwisho, yale matokeo yako. Inawezekana kwa sasa unapitia changamoto, inawezekana kwa sasa unapitia mambo magumu. Sasa tutakwenda kuona maombi yanayoweza kubadilisha hatima ya maisha yako. Tunamaliza mwaka huu, lakini pia tunakwenda kujiandaa kuingia mwaka mwingine wa 2026. Ni ombi langu kwamba baada ya mahubiri haya, ili tuweze kutembea na maombi yanayoweza kubadilisha hatima ya maisha yetu, yale ambayo shetani ametupangia mabaya, ili Mungu aweze kuyabadilisha kupitia maombi. Wakati mwingine amepanga kwamba hutamaliza mwaka huu, ili kupitia maombi yale basi kile ambacho Ibilisi amepanga kwa ajili yako, kwa ajili ya kazi za mikono yako, kwa ajili ya familia, lakini pia hata kwa ajili ya taifa, basi kiweze kubadilika kupitia maombi. Naomba tuangalie NenoLaMungu, kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 4, na tutaanza na mstari wa 9, tutaenda hadi mstari wa 10. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Ezra, lakini pia hivi ni vitabu vya historia. Naomba nisome NenoLaMungu linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Naomba nirudie mstari wa 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10 nasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia siku zangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jina la Yabesi linatajwa katika mistari michache sana ya Biblia, lakini Yabesi anaongea ujumbe mzito sana kwa habari ya mambo aliyokuwa anakutana nayo. Yabesi, Biblia inasema kulingana na mitindo ya mwandishi, ameanza mwisho, lakini kuna mwanzo anausimulia. Anasema mama yake anasema Yabesi alimwita jina hilo kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo maana ya jina Yabesi ni huzuni. Mama anasema nilimwita jina hilo la Yabesi kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Mara nyingi tumekuwa watu wengi wakizaa mtoto katika shida, basi anabandika na jina. Tumeshuhudia kuna watu wana majina yanayoitwa shida, kuna watu wanaitwa majina matatizo, kuna watu ambao wanaitwa majina kama machozi, kuna watu wanawaita, nilikuwa naambiwa huku wanawaita mawazo. Maana yake anamwita jina hilo kwa sababu kuna sababu iliyopelekea amwite jina hilo. Huyu akamwita jina la Yabesi, akamwita huzuni kwa sababu alimzaa wakati akiwa na shida, akiwa na huzuni. Alimzaa wakati wa matatizo. Hatujui, inawezekana mume alimtelekeza akakosa msaada, kwa hiyo mpaka anajifungua yuko katika mazingira yale, akaamua kumwita jina hilo, akamwita Yabesi akiwa na maana ya huzuni. Yabesi, lile jina lilimfuatilia, likamfuatilia katika maisha ya Yabesi. Ukisoma historia, maana yake maisha ya Yabesi yalikuwa ni mabaya hapo kwanza.
Alikuwa ni mtu na yeye mwenye huzuni, kwa sababu majina yanatengeneza. Ninachotaka kuwasihi watu ambao bado mnazaa, msiwaite majina yenye maana mbaya. Majina yanafuatilia. Ukimwita jina, fuatilia historia yake mpaka atakapokuwa mkubwa, utaona lile jina ulilomwita linamfuata. Hata kama akiolewa, hata akifanya biashara, utaona linaenda na jina lile ulilomwita. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ukipata shida usimwite mtoto matatizo. Hapana. Ukimwita matatizo maana yake ni umeyaumba kwake, hayataisha. Ukimwita huzuni kama alivyomwita, atakuwa ni mtu wa huzuni. Maana atakuwa yeye hana muda wa kupata amani, hana muda wa kupata furaha, yeye atakuwa ni hayo. Akifanya biashara ni huzuni, akienda kusoma anapata shida, akienda kila eneo wakati mwingine anatengwa. Mama anasema nalimuita jina la Yabesi kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Nimesema leo tunajifunza maombi yanayoweza kubadilisha hatima ya maisha yako. Inawezekana hali unayopitia leo, inawezekana ni jina ulilo nalo, inawezekana ni mila na tamaduni za ukoo wenu, lakini nataka nikwambie kwamba yuko mtu anayeweza kubadilisha hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yuko anayeweza kubadilisha kile ambacho shetani amepanga katika maisha yako. Huyu aliyeweza kubadilisha hatima ya Yabesi ndio tunamsoma. Biblia inasema Yabesi akawa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Aliyeweza kubadilisha kile kilichokuwa kinampa huzuni kwa miaka mingi, lakini baadaye alipogundua siri kwamba yuko mtu mmoja anayeweza kubadilisha hatima, msemaji wa mwisho wa mwanadamu, yule anayeweza kutoa njia mahali ambapo hakuna njia, akasema huyo ndiye wa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaona huko ndiko kukimbilia, akasema lazima nikimbie kwa huyo aliyeumba mbingu na nchi. Huyu ndiyo msemaji wa maisha yangu, ndio msemaji wangu wa mwisho. Anaweza kubadilisha matokeo ya jina, anaweza kubadilisha matamko yaliyotamkwa na watu. Kuna watu walitamkiwa kwamba wewe hutaolewa. Kuna watu wametamkiwa kwamba wewe hutazaa. Kuna watu walitamkiwa kwamba wewe hutapiga hatua. Kila ukifanya biashara, kila ukivua, kila ukifanya nini, wewe hutapata mafanikio katika shughuli zako za kiuchumi. Lakini nataka nikwambie, kule ambako Yabesi alikimbilia ndiko mahali ambapo tunaweza tukakimbilia tukapata hatima nzuri ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tumeomba mwaka mzima unaisha, lakini hatujapata matokeo. Inawezekana tumemlilia Mungu usiku na mchana, lakini hatuna majibu. Lakini nataka nikwambie, Yabesi aliteseka kwa miaka mingi. Yabesi alipata shida. Yabesi alidhalilika. Yabesi alionekana ni mnyonge. Yabesi alionekana hafai, lakini Mungu aliweza kumwinua. Mungu aliweza kumtoa mahali pabaya na kumuingiza mahali pazuri. Biblia inasema, niliyosoma, Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake waliokuwa na majina mengine mengine, lakini yule alionekana kwamba amedharauliwa, baadaye Mungu alimuinua. Maombi manne aliyoomba Yabesi.
Ombi namba 1 ambalo tunatakiwa tutembee nalo tunapokwenda kumaliza mwaka 2025. Yabesi, ombi la kwanza aliomba, anasema E Mungu unibariki kweli kweli. Maombi ya baraka. Yabesi anamwambia Mungu, anasema E Mungu unibariki kweli kweli, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba ni mtu mwenye huzuni. Anaomba baraka, anamwambia Mungu, alimwamini Mungu akaona mkimbilie. Biblia inasema Yabesi akamlingania Mungu, akamuomba Mungu, akamkimbilia Mungu, akasema lau e Mungu ungenibariki kweli kweli. Yabesi alijua chanzo cha baraka zote duniani kwamba zinatoka kwa Mungu. Alijua kabisa kwamba chanzo cha baraka tulizo nazo, walizo nazo wanadamu hazitoki kwa wanadamu wenzao, lakini zinatoka kwa Mungu. Huyo ndiye anayeweza kubadilisha hatima, ndiye anayeweza kubadilisha yaliyotamkwa na watu. Kuna wengine waliambiwa kuingia kwenye dini hii tutakulaani. Nataka nikwambie, ukimwambia Mungu, Mungu atabadilisha hiyo laana na kuwa baraka. Ataibadilisha na kuwa baraka. Yabesi aliomba kwa imani, wala hakuomba kwa mashaka. Akasema, E Mungu, laiti ungenibarikia kweli kweli, unibariki hata wanaocheka waone baraka zangu. Biblia inasema Mungu akambariki. Lakini ombi la pili, Yabesi aliomba Mungu akasema, E Mungu, panua mpaka wangu. Anasema panua, upanue mpaka. Inawezekana shetani amekuwekea vipimo kwamba wewe mwisho wako ni hapa, baraka zako zinaishia hapa, huduma yako inaishia hapa, mafanikio yako yanaishia hapa, watoto wako wataishia hapa, hawatamaliza chuo kikuu, wataishia wakimaliza darasa la 7 imeisha, biashara yako haitakuwa. Yabesi akasema, E Mungu, panua mpaka. Haleluya. Anasema Mungu, panua mpaka wangu. Ni ombi langu kwamba Mungu apanue mipaka ambayo imewekewa. Yamkini ni wanadamu, yamkini ni wachawi wameweka mipaka, yamkini wamesema mwaka huu huwezi kumaliza, lakini hebu mwambie Mungu, panua mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupanulie mipaka. Mipaka ya mafanikio ipanuke, mipaka ya huduma ipanuke, mipaka ya kibali, uwe na kibali. Kuna mtu mwingine anatereka hata nyanya, watu wanapita wanaziangalia hivyo, wanaenda kununua kwa mtu mwingine. Unaweka vitu vizuri, unasema ngoja nijaribu nilete hiki. Ukikileta watu wanapita tu wanakuangalia, wanaenda mpaka vinaoza vitu vingine. Mwambie Mungu, panua mipaka. Haleluya. Tembea na maombi hayo kwamba Mungu, panua hapa. Hapa naona kuna kizuizi, hapa kuna shida, Mungu panua, nipe baraka. Mungu akuachie baraka. Ndiye anaye uwezo wa kupanua mipaka na kumfanikisha mwanadamu. Yabesi alikuwa mwenye shida, akamwambia, E Mungu, panua mipaka ya baraka zangu, panua mipaka ya mafanikio, panua mipaka ya kibali, uwe na kibali kwa watu. Usipokuwa na kibali, unaweza ukasoma ukaona vyeti vyako, lakini hupati anayeweza kukuita kwamba njoo ukae hapa. Mwambie Mungu, nahitaji upanue mipaka katika eneo hili.
Inawezekana wewe ni wa kuugua ugua. Mwambie Mungu aondoe magonjwa. Mwambie Mungu ondoa magonjwa, kwa sababu anayo mamlaka ya kukomesha kila shida inaweza kumkaba mwanadamu, kwa sababu hatima ya mwanadamu, mwisho wa mwanadamu ni Mungu alionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mungu, panua mipaka. Usiangalie historia. Yabesi hakuangalia historia. Alichomwambia, alimwambia Mungu, panua mipaka. Wakati mwingine historia inaweza ikakusababisha ukashindwa kuomba maombi yenye nguvu. Lakini Yabesi aliachana na historia aliyonayo, akasema Mungu, panua mipaka. Hata kama mimi naonekana ni wa mwisho, hata kama naonekana mimi sina chochote, hata kama wananidharau, lakini Mungu, panua mipaka. Historia isikuzuie. Usiseme kwetu kwenye ukoo wetu hakuna waliosoma mpaka chuo kikuu, hakuna matajiri. Mwambie Mungu, naomba upanue, niwe tajiri, niwe wa kwanza katika ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu panua kwa ajili ya watoto wangu, hata kama baba na wengine hawakusoma, lakini nataka kizazi changu kipate waliosoma mpaka vyuo vikuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo huo. Mungu anaweza apanue mipaka. Wakati mwingine kukuwekea mipaka ya kwamba utakuwa mpangaji, mwambie Mungu, panua mipaka. Nimechoka kupanga nyumba, nimechoka kukaa nyumba za watu, nahitaji kuwa na nyumba ya kwangu. Mweleze Mungu, yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la tatu, kama nilivyosema, yeye Yabesi hakuangalia mipaka ya mazingira, hapana. Alichoamini ni uwezo wa Mungu. Aliamini uwezo wa Mungu. Na hapa kuna mifano michache ya watu ambao walipoangalia mazingira yao walihofu. Haleluya. Tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Daudi, anaitwa Gideoni. Gideoni huyu, Mungu alipomwambia wewe ni shujaa, Biblia inasema Gideoni alijiona yeye hawezi, alijiona yeye hafai. Mungu anamwambia wewe ni shujaa na kupitia wewe unakwenda kukomboa wana wa Israeli. Biblia inasema Gideoni alikataa. Naomba tusome kifungu hiki cha mifano. Tuangalie kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi 14 na wa 16. Neno la Mungu linasema mstari wa 12, Waamuzi 6, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa. Tumesema tutaruka mstari wa 13, lakini acha tusome na mstari wa 13 na wa 14 na wa 15. Biblia inasema Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yuko wapi? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Haleluya. Mungu anamtokea Gideoni. Hawa ni miongoni mwa kizazi, baada ya kizazi kile kilichotoka Misri wamekufa, kikazaliwa kizazi kingine ambacho hakimjui Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ndio wakatokea kina Gideoni. Wakajichanganya. Walipojichanganya, Mungu akainua taifa la Wamidiani kuwatawala kwa miaka 7. Kila walichokuwa wakivuna, wakilima, Wamidiani wanakuja wanakusanya, wanabeba. Kilichobaki Waisraeli walikuwa wakilima ngano, wakilima shairi, wanachimba mashimo mahandaki.
Wakivuna wanapeleka huko, wanaenda kuficha, wanakuwa wanachukua kidogo kidogo, wanapika, wanakula, maisha yanatembea miaka 7. Biblia inasema malaika alimkuta Gideoni yuko anapepeta ngano, akamwambia malaika wa Bwana akasema, akamwita akasema, Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Na akasema huyu Mungu yuko pamoja na mimi wakati tunapata mateso kama haya. Wakati wa shida kuna watu wanamsahau Mungu. Kuna watu wanafika mahala wanasema inawezekana Mungu huyu hayupo. Walipata shida sana, lakini Mungu anamwambia wewe shujaa. Ukisoma mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi nimekutuma? Anamwambia nenda kwa uwezo huo huo ulio nao uende kuwaokoe wana wa Israeli. Tuangalie majibu ya Gideoni mstari wa 15. Gideoni akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Nimesema Mungu tunayemuomba ni Mungu ambaye hazuiliwi na mazingira. Haleluya. Haijalishi unapitia mazingira gani, haijalishi ni nini kimekusonga, lakini ukimwita huyo Mungu anaitika kwa wakati. Anaitika kwa wakati. Mstari wa 16, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Amesema tunakwenda na maombi yanayoweza kubadilisha hatima ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yasikutishe. Usiogope kuomba, usiogope kumkaribia Mungu kwa sababu ya mazingira. Hapana, wewe mwite Bwana. Gideoni alihofu akasema, mimi nitawezaje kuwakomboa Waisraeli wakati kwanza ukoo wetu ndio watu ambao ni masikini kupita watu wengine. Lakini pia mimi unayeambia nikawaokoe hao watu, mimi ndio mdogo kabisa katika ukoo wa ndugu wote, mimi ni mdogo. Narudia kusema, Bwana tunayemuomba ni Mungu ambaye hajali mazingira unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umepitia mazingira magumu, hata kama familia amekutenga, hata kama ndugu amekutenga, unawalilia wakupe mitaji, wakupe misaada, lakini nataka nikwambie mwenye hatima ya maisha yako ni Mungu pekee, wala sio ndugu zako. Ndugu zako wanaweza kukupa msaada leo na kesho wakaanza kukusema. Anakusaidia leo, kesho anakualika barabarani kwamba kila siku anakuja kuomba misaada kwangu. Lakini tunaye Mungu, akikupa anakupa na mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine alikuwa ni Daudi. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, lakini Mungu aliweza kubadilisha hatima yake kutoka kuchunga kondoo, kutoka kufukuza kondoo na kuwa mfalme wa nchi. Haleluya. Nataka niseme usikate tamaa. Acha kukata tamaa. Acha kukata tamaa hivyo ulivyo. Mungu anakupenda. Cha msingi mng'ang'anie Bwana. Cha msingi simama katika wokovu, usiyumbe. Mungu yuko pamoja na wewe. Hayo machozi, hivyo vilio, hizo shida, Mungu anaziona. Mungu anakuona.
Mungu hajakuacha. Uko wakati utasimama kushuhudia, uko wakati utasimama kusema kwamba ni kweli Mungu wewe nimekuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la tatu tunalopaswa kutembea nalo, ambalo ombi hilo Yabesi aliliomba kwa Mungu katika mazingira mabaya. Alisema ombi la tatu, akasema mkono wako uwe pamoja nami. Anasema mkono wako e Mungu naomba uwe pamoja nami. Maombi ya kuomba uwepo wa Mungu. Yabesi alijua kabisa kwamba hata kama akiomba baraka, hata akiomba mipaka ipanuliwe, lakini bila kuwa na uwepo wa Mungu, hayo yote ni kazi bure. Hayo yote ni kazi bure. Yabesi akaomba akasema, e Mungu, naomba mkono wako uwe juu yangu. Anajua baraka, anajua akipanuliwa mipaka kwa vitu vyote, lakini kama mkono wa Bwana hauko pamoja naye, vyote ni kazi bure. Ukisoma kitabu cha Kutoka, Musa naye aliona hilo. Kitabu cha Kutoka sura 33, naomba tusome Kutoka 33. Musa naye aliona hayo, akamwambia Bwana. Kitabu cha Kutoka sura 33, naomba tuanze mstari wa 12, alafu tutafika mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema nitakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Musa akamwambia, mstari wa 14 akasema, uso wangu utakwenda. Mungu akamwambia, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Musa anasema nitakwenda na nani? Mungu anasema uso wangu utakwenda na wewe, nitakuwa pamoja na wewe, na mimi nitakupa raha njiani, hutapata shida, na hata shida zikitokea, lakini raha itakuwa ndo nyingi zaidi. Mstari wa 15 Biblia inasema Musa naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Musa anajua pamoja na kwamba wako safarini wanakwenda, lakini bado anajua bila kuwa na Mungu, bila kuwa na uwepo wa Mungu katika safari yao, hiyo safari haiwezi kuwa na mafanikio. Haleluya. Nataka nikwambie, safari yoyote unayofanya bila kuwa na Mungu, bila kumhusisha na Mungu, hiyo safari haina mafanikio yoyote. Chochote unachoplani kukifanya mwaka ujao, kama hakina Mungu ndani yake, ujue hicho una plani kushindwa. Musa alimwambia Mungu, usipoondoka na sisi, basi usitutoe hapa, bora tubaki. Lakini tukienda peke yetu tunakwenda kuangamia, tunakwenda kupata mateso, tunakwenda Kupata shida. Musa aliona jambo hili akasema, usipokwenda na sisi ni bora utuache. Safari zote tunazozifanya, ziwe ni za kihuduma, ziwe ni za maisha ya biashara, ziwe ni za maisha ya ndoa, ziwe ni za maisha ya elimu, ziwe za chochote unachokifanya, muhusishe na Mungu pia. Omba Mungu, uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe. Yabesi anasema naomba mkono wako uwe juu yangu. Anaomba mkono wa Mungu uwe juu yake kila mahali aendako. Akajua hapa ndiko mafanikio yake yatakuwa na maana. Nataka nikwambie, Mungu akikuacha, Mungu akikuacha, ujue kila kitu kimeharibika. Ujue kila kitu kimeharibika. Hata kama ungekuwa na mali kiasi gani, lakini bila Mungu hiyo ni kazi bure. Omba Mungu, mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Omba Mungu tunapomaliza mwaka huu, Mungu mkono wake uendelee kuwa pamoja na wewe hata katika mwaka ujao. Mungu asikuache. Jitahidi sana. Jitahidi. Acha kutumia muda mwingi huko unakotumia, lakini hebu tumia muda mwingi kwa Bwana. Tumia muda mwingi kumwita Bwana ili mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Hapo ndipo utakapoona mafanikio ya kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jambo la nne. Jambo la nne aliloomba Yabesi. Jambo la nne katika MaombiYaYabesi alisema, E Mungu unilinde na uovu. Yabesi anaomba maombi ya ulinzi. Yabesi anaomba Mungu maombi ya ulinzi. Yabesi anahitaji maombi ya ulinzi. Anasema, E Mungu unilinde na uovu. Yabesi alijua kwamba baraka zikija, mipaka ikipanuliwa, vinaweza kuleta majaribu. Anasema hizo baraka zikija, mipaka ikapanuliwa, bila kuwa na ulinzi wa Mungu hakuna chochote kitakachofanyika kitakachofanikiwa. Yabesi akasema, E Mungu, naomba unilinde, unilinde na maovu. Katika vitu ambavyo kila mmoja tunapovuka mwaka huu, hebu mwambie Mungu akulinde na maovu. Haleluya. Omba Mungu akulinde na maovu. Omba Mungu akulinde na maadui. Omba Mungu akulinde pande zote, alinde biashara zako. Omba Mungu alinde huduma yako. Omba Mungu alinde watoto wako. Omba Mungu alinde ndoa. Omba Mungu alinde biashara. Kila mafanikio unayofanya, mwambie Mungu, nahitaji unilinde. Aliomba maombi hayo, ndipo tunaona Biblia inasema kwamba Yabesi alikuwa ni mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake wote. Aliomba maombi manne, na alipoomba ulinzi, Biblia inasema Mungu akamjalia yale aliyoyaomba. Haleluya. Haleluya. Mungu akamjalia yale aliyoomba. Biblia inasema Mungu akamjalia baraka nyingi. Mungu akapanua mipaka. Mungu hakumwacha, alikuwa kila mahali anapokwenda yuko pamoja na yeye. Maana yake aliomba uwepo wa Mungu kila mahala. Lakini jambo la nne, Mungu aliomba ulinzi. Aliomba ulinzi. Nasi tunapokwenda kumaliza mwaka huu wa 2025, tuombe Mungu alete baraka.
Haleluya. Omba Mungu liwe hitaji lako kwamba Mungu nahitaji unibariki. Mwambie Mungu naomba unibariki. Lakini mwambie Mungu apanue mipaka. Kila vizuizi ambavyo vimewekwa na watu wabaya, Mungu avisambaratishe, viondoe. Kila chochote ambacho adui amesimika, mwambie naomba king'olewe kwa jina la Yesu. Vitu ambavyo vimewekwa, wakati mwingine ni mawasiliano. Huna mawasiliano mazuri na wazazi, huna mawasiliano mazuri na familia, mwambie Mungu apanue mipaka ya mawasiliano. Haleluya. Mwambie Mungu apanue mipaka. Kuna watu wengine wako hapa, wana ndugu, wana uwezo, lakini hata kumpigia simu inabidi wewe mwenyewe uweke kavocha ndio umpigie. Yeye hata kuinua simu anavyo vingi kukupigia wewe, dada yake sijui nani, mjomba sijui nani, hapigi. Mpaka wewe mwenyewe utafute nitumie lugha gani ya kujikomba, umtafute umpigie. Kaka nilikuwa nakusalimia. Sawa. Niko busy nitakutafuta, na hakutafuti. Na wala hapigi tena. Mwambie Mungu panua mipaka ya mahusiano. Haleluya. Mwambie fungua hii mipaka ambayo imefungwa na Ibilisi. Mwambie afungue mipaka ile, na Mungu yuko tayari kuifungua ikiwa tutaomba kwa imani. Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa. Ikiwa tutasimama naye, Mungu hawezi kutuacha. Yeye anajibu maombi. Yeye yuko tayari kutembea na wewe ikiwa tayari na utakuwa tayari kumwita, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura 7 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kushuka na kutafuta uso wangu, anasema nitasikia kutoka mbinguni. Anasema nitawaponya, lakini pia nitaiponya na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine yanatuhitaji sisi kushuka. Kuna mambo mengine yanatuhitaji kubadilisha tabia zetu. Kuna mambo mengine yanatuhitaji kumtafuta Mungu kwa bidii ili Mungu aweze kufungua ukurasa. Haleluya. Ili Mungu aweze kujibu maombi, kuna mambo ambayo tunahitaji sisi wenyewe kubadilisha, kubadilika. Ile tabia ya kumtafuta Mungu kwa uzembe uzembe, tukiibadilisha, tutamuona Mungu anakimbia kwenye shughuli zetu. Tutamuona Mungu akikimbia katika mahitaji tunayohitaji. Lakini wakati mwingine sisi ndio tunachelewesha maendeleo yetu. Sisi ndio tunachelewesha baraka zetu kwa sababu tunamtafuta kama vile, yani tumewekeza sehemu kubwa katika maisha yetu. Tumewekeza sehemu kubwa katika biashara. Tumewekeza maisha sehemu kubwa katika elimu zetu. Lakini nafasi tunayompa Mungu imekuwa ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tukibadilika mwaka huu, tukatembea na maombi haya, tutamuona Mungu katika viwango vya juu, na Mungu awabariki.